Walimu kutoka katika shule za msingi 20 wilayani Ludewa mkoani Njombe wakiwa katika mafunzo ya kujengewa uwezo wa stadi za kufundisha katika kusoma, kuandika na kuhesabu, ambapo mafunzo hayo yamezinduliwa na afisa elimu msingi mkoa wa Njombe Nelasi Malungu kwa niaba ya katibu tawala mkoani humo, na hapa anazungumzia hali ya ukuaji wa KK sambamba na afisa elimu msingi wa wilaya Ludewa. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo.
Tatizo la KK lipo kama mkoa mzima lipo, ingawa kwa watoto kuanzia darasa la 4 kwenda juu mkoa mzima hakuna hata mmoja ambaye hamudu hizo stadi, lakini hawa darasa la 3 ni wengi, darasa la pili wapo, darasa la kwanza wapo. Lakini na imani tukipata hizi mbinu ambazo zinatolewa na nyewe Uwezo, na imani kwamba tutakuwa vizuri zaidi, tutakuwa tumeondokana na hii changamoto ya kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Katika swala la KK, yaani kusoma, kuhesabu na kuandika, kulikuwa na tatizo. Watoto wengi walikuwa hawajui kusoma, kuhesabu na kuandika, lakini tulipopata shirika la Uwezo kushirikiana na LDF kutoa mafunzo kuhusiana na stadi hizi, sasa hivi wanafunzi wetu wameongeza ufahamu zaidi. Kwa kiwango cha watoto ambao hawajui KK kuanzia la kwanza mpaka la tatu ni asilimia hawafiki watoto 600 sasa hivi. Kadri tunavyoendelea na mafunzo haya yanapokuwa yanaendelea kupata walimu zaidi kwa ajili ya mafunzo haya, kwa mfano haya mafunzo yanayoendelea hapa kwa shule 20 ambapo tuna walimu 40, wakirudi kwenye vituo vyetu watasaidia kupunguza hili swala.
Nao miongoni mwa wanufaika wa mafunzo hayo wamesema kupitia elimu hiyo walioipata itaenda kusaidia kuongeza ukuaji wa elimu kwa watoto.
Kwa hapa kujifunza mafunzo yanayohusu KK, maanake kusoma, kuhesabu na kuandika. Katika shule zetu kumekuwa na ongezeko la wanafunzi ambao kuanzia darasa la 3 mpaka la 6 ambao hawajui KK. Kwa hiyo shirika la Uwezo limekuja hapa wilayani Ludewa ili kutusaidia sisi walimu kuweza kuwasaidia wale watoto ambao hawajui kusoma, kuhesabu na kuandika. Kwa sisi walimu ambao tupo hapa imetusaidia kuweza kujua mbinu mbalimbali ambazo zitatuwezesha kuzitumia tukiwa shuleni kwetu huko, ili wanafunzi waweze kujua kuhesabu, kusoma na kuandika.
Mafunzo haya kwa ujumla nimeyapokea vizuri kwa sababu mbinu tunazozipata, pamoja na kwamba tulisoma vyuo huku kwenye vyuo vyetu vya ualimu, lakini tunakutana na mbinu mpya nzuri zaidi ambazo zinaweza zikatokomeza kabisa tatizo la watoto wetu kushindwa KK zile tatu: kusoma, kuandika na kuhesabu.
Mafunzo hayo yanatolewa na shirika lisilo la kiserikali la Uwezo, na hapa viongozi wa mafunzo hayo wanatoa neno.
Kama ambavyo tumekuwa tukifanya mafunzo kwa walimu ambao wanaenda kusaidia watoto hawa, mbinu hizi zimekuwa ni rafiki na ambazo zinapendwa zaidi na jumuiya yote, kwa maana ya kwamba walimu ambao wanafundishwa na kwenda kufundisha watoto, lakini pia watoto wamekuwa wakipenda zaidi. Sasa katika mashule tumekuwa tukipata faida nyingi. Moja ya faida kubwa ni kuweka ukaribu kati ya mwalimu na mwanafunzi, kufuatana na kwamba mbinu hizi zinahusisha michezo mingi ambayo mtoto anapata muda mzuri wa kucheza pamoja na mwalimu, ambaye mwalimu wakati huu anakuwa katika level moja na mtoto, hivyo kuweka ule ukaribu kati ya wanafunzi na walimu kuwa karibu zaidi. Lakini pia faida ya programu hii imepunguza watoto utoro mashuleni, kwa maana ya kwamba watoto wamekuwa wakipenda darasa, lakini pia wakihudhuria kila siku ili kuhakikisha kwamba wanapata ile michezo na mbinu mbalimbali ambazo wanafundishwa na walimu wao.
Kwa mafunzo haya ambayo tumekuja kufanya wiki hii hapa wilayani Ludewa mkoani Njombe, tumekuja kuwajengea uwezo walimu kutoka shule 20, takriban walimu 40 wako hapa. Tutajengewa uwezo katika stadi zao za kufundisha, kusoma, kuandika na kufanya hesabu kwa watoto walioko shule ya msingi ambao hawamudu stadi hizi. Hii si mara ya kwanza Uwezo tunafanya mafunzo ya namna hii kwa walimu kuwajengea uwezo. Mwaka jana tulifanya wilaya ya Ludewa pia kwa shule 40 ambapo tuliwafikia walimu zaidi ya 80, na mbinu hizi tunaziita mbinu za jifunze au teaching at the right level. Mbinu za jifunze ni mbinu ambazo zimekuwa zina faida kubwa sana, zimethibitishwa na zimeonyesha zikiwasaidia watoto maeneo mengi kuweza kumudu stadi hizi za KK.